Hello, welcome to Easy English. Karibu kwenye Easy English, na siku ya leo tutajaribu kupitia topic ambayo inahusu herufi gani ambazo hautakiwi kutamka kwenye baadhi ya maneno na herufi gani ambazo hautamki ila inakulazimu au kuna ulazima wa kutamka kwenye Kiingereza. Kwa hiyo tutaanza na upande wa kwanza ambapo tutaangalia maneno ambayo yana herufi ambazo hamna ulazima wa kuzitamka. Kwa hiyo ukiangalia maneno matatu ambayo yameanza hapo, kuna neno la kwanza no, kuna neno la pili knee na kuna neno la tatu hour. Ukiangalia kwenye haya maneno yote, knee hiyo k haitakiwi kutamka, no k haitakiwi kutamkwa, na kwenye hour h haitakiwi kutamkwa. Kwa hiyo tukianza na tutakuwa tunataja katika makundi kuendana na herufi ambazo hazitamkwi, okay? Kwa hiyo tunaanza na mifano ambayo maneno ambayo yana herufi ambazo hazitakiwi kutamkwa. Kwa hiyo tukianza na herufi B, kuna neno debt, kuna neno subtle na kuna neno climb. Okay? Hii neno la kwanza debt huwa linachanganya watu wengi kwa sababu wengi wanalitamka debt, debt. Okay? Kwa hiyo hiyo B haitakiwi kutamkwa, ni B ambayo ipo silent. Kwa hiyo sitamke debt, tamka debt, debt. Ila pia usije ukachanganya na date ambayo maana yake ni tarehe. Kuna date na kuna date. Aya, pia kuna maneno ambayo H haitamkwi. Mfano wa haya maneno ni neno honor, neno hour na neno exhibit. Okay? Pia kuna maneno ambayo L haitamkwi na haya watu wengi sana wana confuse, okay? Neno hili hapa could, should na would. L hazitakiwi, hakuna ulazima wa kutamka L. Kwa hiyo naitamka could, should, would. Could you pass me the glass of water? Okay? Aya, herufi nyingine ni W. Kuna baadhi ya maneno ambayo W hautakiwi kutamka, mfano neno whole, neno sword na neno answer. Kwa hiyo usije ukasema answer. No, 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 no. Inatamkwa answer, answer na sio answer. Kundi jingine ni maneno ambayo yana herufi P na haitamkwi. Mfano haya maneno ni neno kama psychology, neno kama receipt, receipt. Japo ina P ila haisomeki receipt, inasomeka receipt. Na neno la mwisho ni hili ambalo lina confuse wengi. Linatamkwaje? Linatamkwa cupboard, sio cupboard. Cupboard. Hiyo P iliyo hapo hapo katikati haitamkwi. Kwa hiyo inatamkwa cupboard. Okay. Tunakuja sehemu yetu ya pili. Sehemu ya pili tunaongelea maneno ambayo kuna herufi ambazo Watanzania wengi hatupendi kuzitamka, ila kwenye Kiingereza inabidi utamke hizi herufi, okay? Na kuna herufi mbili haswa ambazo sisi hatupendi kuzitamka, kwa hiyo tunakuta tunaziacha, lakini kuna ulazima wa kuzitamka. Herufi ya kwanza ni herufi Y na herufi ya pili ni herufi W. Kwa hiyo nitakuonyesha mifano michache alafu tutaangalia kinachofuata. Kwa neno la kwanza tukianza kwenye herufi Y ni family. Watu wengi wanatamka family, sio family, ni family. Neno la pili ni lazy. Watu wengi wanatamka lazy, lazy boy, sio lazy, ni lazy, lazy boy. Neno la tatu ni company, company. Neno la nne ni beautifully, beautifully. Okay? Usije ukachanganya neno beautiful na beautifully. Kuna watu kwenye sehemu ya kusoma neno beautifully anasema beautiful. Okay? Mada hii zinatumika wapi ni mada nyingine tutaongelea siku nyingine. Ila tuingie kwenye upande wa pili kwenye herufi W. Okay? Kwa hiyo kwa mfano kwenye haya maneno mawili, watu wengi hawapendi kuzitamka hizi W. Mfano neno la kwanza follow. Follow, watu wengi wanasema follow, follow. Kwa hiyo unakuta mtu anasema follow me. Sio follow me, ni follow me. Follow me on Instagram, follow me on Facebook, follow me on YouTube. Okay? Neno la pili ni borrow, borrow. Kwa hiyo kwenye neno hili lazima uitamke W. Borrow me some money. Borrow me some cash. Ni hivyo. Kwa hiyo tuishie hapo kwa siku ya leo. Asante kwa kuangalia hii video na tukutane tena siku nyingine. Asante.